Naam, karibu tuanze mjadala wetu hapa, na hili linawahusu zaidi wale ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu kwa mwaka mpya wa masomo 2023 2024, na tangu tarehe 15 dirisha la udahili ama kutuma maombi ili kudahiliwa katika vyuo mbalimbali nchini limefunguliwa, na tutafahamu utaratibu mzima na hali ilivyo kwa sasa na maswali yako wewe ambaye unatarajia kujiunga na chuo kikuu tutayauliza hapa kwa niaba yako, lakini unaweza pia ukatutumia kama una jambo lolote ambalo ungependa kufahamu ama ungependa kuuliza, kwa sababu tuna bahati ya kuwa na mkurugenzi wa idara ya uratibu wa udahili na management ya data kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, Dr. Kokubelwa Katunzi Mollel ambaye tutazungumza naye hapa kuhusiana na udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Karibu sana mkurugenzi.
Asante.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa. Kwanza tuambie tu kwa muhtasari. Udahili umefunguliwa, tumesema tarehe 15 na tunatarajia utakuwa mpaka lini?
Mpaka juma la kwanza la mwezi Oktoba. Yeah. Lakini pia tunaweza huwa mara nyingi tunafanya tathmini, kama tunaona bado kuna uhitaji huwa tunaongeza madirisha ya ziada. Yeah. Kwa hiyo mpaka katikati ya Oktoba tunaweza tukawa tunaendelea kupokea maombi.
Na utaratibu wa udahili ni upi?
Utaratibu ni kama ulivyokuwa katika miaka ya nyuma, ambapo waombaji wote watatuma maombi yao moja kwa moja kupitia vyuo ambavyo wanavipenda na watatumia mfumo wa kielektroniki kutuma maombi.
Ndio.
Kwa hiyo maombi yote yatatumwa online. Na hapo nisisitize kwamba maombi ya kujiunga na vyuo vikuu yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki ya vyuo. Hakuna utaratibu wa kujaza fomu. Kwa hiyo waombaji wote wanawafahamisha kwamba utaratibu wa kujaza fomu haupo. Kwa hiyo iwapo itatokea kwamba atapewa maelekezo ya kujaza fomu, maelekezo hayo ni batili.
Kuna makundi mbalimbali ambao wanatuma maombi haya. Pengine utupe ufafanuzi wa hayo makundi ambayo wanaweza wakatuma maombi.
Kwanza nifafanue, tumefungua dirisha, tunaita dirisha kubwa siku ya Jumamosi tarehe 15, lakini tulikuwa tumefungua dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa 6. Ile dirisha dogo liliwahusu wale ambao tayari wana matokeo, labda walishamaliza diploma miaka ya nyuma, tayari wana matokeo, kwa mifumo ilikuwa wazi, walikuwa wanaendelea kutuma maombi. Au wale ambao walimaliza miaka ya nyuma lakini hawakupata nafasi za kujiunga, au wale ambao walikuwa wanasoma lakini wakasitisha masomo kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo dirisha la tulilofungua juzi ni tunaonyesha dirisha kubwa ambalo tunalifungua kila mwaka baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka. Makundi ambayo yanaweza kutuma maombi ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni la wale ambao wamemaliza kidato cha sita wenye sifa za kidato cha sita, lakini kundi la pili ni wale wenye sifa za diploma na sifa linganifu. Lakini kuna kundi la tatu la wale ambao wamehitimu cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini pia kuna grupu moja dogo, kuna wale ambao tayari wana degree lakini wanataka kusoma degree nyingine, bachelors. Hao nao pia wanaruhusiwa kutuma maombi.
Wanataka kuongeza degree
ya degree ya pili. Kwa hiyo utaratibu unawaruhusu pia nao kutuma maombi.
Hebu tufafanulie hapo kuhusiana na hiyo uliosema ya cheti cha awali ya Chuo Kikuu Huria, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo lina sound kama ni geni hivi kwa watu.
Cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria kwa Kiingereza tunaita Foundation Certificate. Hii ni daraja ambalo limetengenezwa kuwaruhusu wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakufikia kile kiwango cha chini cha ufaulu. Yaani kwa mfano tunasema alimaliza kidato cha sita, ni lazima awe na principal pass mbili. Sasa kuna wengine matokeo yakuwa mazuri, pengine ana principal pass moja. Na wale wenye diploma tunasema sifa za chini kabisa awe na GPA ya 3.0. Sasa kuna mwingine ana 2.7, 2.5, yani hakufikia ile minimum. Kwa hiyo hawa huwa wanaingia Chuo Kikuu Huria, wanasoma kozi kwa mwaka mmoja. Na kile cheti kimegawanyika, wanaosoma masomo ya biashara, sayansi na wanaosoma masomo ya arts.
Ndio.
Wakishafaulu, wakisoma mwaka mmoja, wakipata ufaulu wa B, daraja B, wanakitumia kile cheti sasa kama sifa za kuingia chuo kikuu.
Kuomba kujiunga chuo kikuu.
Ili kupunguza kuacha watu wengi sana ambao labda pengine hawakufikia kwenye Zile sifa za kiwango cha chini.
Na hii ni kwa kozi zote?
Kwa kozi zote ya. Ndio maana nasema kuna mchepuo wa biashara, kuna mchepuo wa sayansi na arts. Kwa hiyo wanasoma kwa mwaka mmoja, kile cheti kinatumika kama mtu mwingine wa kidato cha sita au wa diploma ambapo anatumia diploma yake kuingia kwenye ile shahada ya awali.
Sawa sawa.
Lipo kundi ambalo la wanafunzi ambao wametoka labda kufanya masomo nje ya nchi. Hao utaratibu wao ni kama huu ama kuna kitu cha tofauti ambacho ama cha ziada ambacho wanatakiwa wafanye?
Utaratibu wa kutuma maombi ni kama wanaofanya wengine kwamba lazima watatuma maombi vyuoni moja kwa moja, lakini mwombaji yoyote ambaye ana cheti cha nje, sheria zetu zinataka, sheria ni sheria ziko za nchi na sheria ya Tume ya Vyuo Vikuu vinataka kwamba kile cheti chake cha nje akipeleke ili kupata ulinganifu, tunaita equivalence. Kama ni cheti cha form 4 au cha form 6 inabidi apeleke NECTA kupewa equivalence. Sasa ile equivalence number ndo ataitumia kuomba, lakini kama ana diploma ambayo imetolewa na taasisi ambazo sio vyuo vikuu atapeleka NACTVET ili kupatiwa ulinganifu. Lakini kama ana diploma ambayo imetolewa na chuo kikuu ataileta TCU kwa ajili ya kupata recognition. Ndio sasa ataendelea kutumia kwa ajili ya kutuma maombi.
Sawa sawa. Hebu tuambie sasa kuhusu, unajua miaka inavyozidi kwenda idadi ya vyuo vikuu inaongezeka.
Ndiyo.
Na hizi taasisi za elimu ya juu. Kipindi cha nyuma mtu akisikia chuo kikuu anawaza tu chuo kikuu cha Dar es Salaam labda na UDOM, Sauti. Lakini sasa hivi tuna vyuo vikuu vingi bila shaka. Hebu tuambie taasisi ambazo mpaka sasa mmeziidhinisha kwamba zinaweza zikapokea wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2023/24.
Tuna taasisi takriban 80. Tuna taasisi za vyuo vikuu 48, lakini tuna taasisi tunaita vyuo vya kati viko 36. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni kama zaidi ya 80. Kwa hiyo tuna taasisi nyingi ambazo zinatoa hiyo shahada ya awali au bachelor's degree. Kwa hiyo mbali na vile ambavyo vimezoeleka, tuna taasisi nyingi tu, tena zile za binafsi ziko nyingi zaidi kuliko hata za serikali. Kwa hiyo nafasi zipo. Yaani waombaji wasio na shaka kwamba kutakuwa na kukosa nafasi, hapana. Tuna nafasi za kutosha kuwachukua wale wote waliomaliza kidato cha sita na wale waliomaliza diploma, hata wale waliomaliza cheti cha awali cha chuo kikuu huria.
Sasa hivi mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na balance ya wanafunzi katika vyuo? Kwa sababu kipindi cha nyuma wakati sisi tunasoma tulikuwa tunatuma maombi moja kwa moja TCU.
Ndio.
Kwa hiyo nyie kidogo mnasaidia ku distribute, ku balance. Lakini sasa hivi mwanafunzi anaomba moja kwa moja chuoni. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba vyuo vingine havikosi wanafunzi?
Jukumu letu kwanza sio kupeleka wanafunzi, ila ni kutoa fursa kuhakikisha kila Mtanzania ambaye ana sifa za kujiunga na masomo ya chuo kikuu anapata nafasi. Na ndio maana nimesema kwamba tuna nafasi za kutosha.
Ndio.
Kwa sababu tuna nafasi zaidi ya 170,000. Ukiangalia ukiwachukua wenye sifa wote mara nyingi huwa hazijai, zinatosha. Kwa hiyo hatufanyi balance, ila ukiangalia vile vitabu vyetu vya miongozo ya udahili, kila programu ina idadi ya wanafunzi ambao inaweza kuchukua. Kwa hiyo tunafanya utaratibu unaanza kabla hawajaanza kuomba. Kwa kila chuo kinajua, kwa mfano mimi labda ni IFM, najua kozi yangu accounting, nachukua labda natakiwa kuchukua wanafunzi 250. Wakifika 250 hawezi kuchukua zaidi ya 250. Na ndio maana katika uombaji, waombaji wanachagua kozi zaidi ya moja. Kuna vyuo vinatoa hata nafasi 20, unaweza kuomba kwenye chuo kimoja nafasi 20. Kwa hiyo ina maana kama wewe chaguo lako la kwanza umeshindwa kucompete au kushindana, lazima ile system, kwa sababu ni automated system, itakupea kwenye chaguo la pili, chaguo la tatu, kuhakikisha kwamba ile balance program haizidishi watu, lakini kila mwombaji anapata kile ambacho anakitaka.
Kitokea katika hayo machaguo ambayo mtu alikuwa amechagua hajapata, nini kinafuata baada ya hapo?
Aha. Iwapo mwombaji ameshindwa kushindana labda au programu imejaa na katika machaguo yake yeye hakuweza kupata, tuna madirisha tofauti. Kwa mwaka huu tutakuwa na madirisha matatu ya udahili. Ile ambalo limeanza tarehe 15 litakamilika tarehe 4 mwezi Agosti. Alafu kutakuwa na mengine mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo ataruhusiwa kutuma maombi kwenye madirisha yanayofuata. Kwa mfano dirisha la kwanza hakuweza kupata, kuna dirisha la pili, kuna dirisha la tatu. Na pengine kunawezekana labda kuwa na dirisha la nyongeza.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani huwa kawaida, yani katika kipindi chote hicho tunakuta karibia wote wenye sifa stahiki wanapata.
Sasa.
Sasa nakumbuka mwaka jana na mwaka juzi pia kulikuwa kuna changamoto moja ya kwa sababu inabidi akishaomba kwenye hivyo vyuo mbalimbali anakochaguliwa inabidi athibitishe.
Ndio.
Sasa kuna wengine sijui walikuwa hawathibitishi, Kwa hiyo sasa nafasi inaonekana na hata huku kwenye hivi vyuo wanapata shida sasa kwamba kuna mtu amepata nafasi hajathibitisha na wengine pia wanaendelea kutuma maombi.
Wanachelewa kuthibitisha.
Sasa hivi kuna lolote ambalo linafanyika kuondoa ule mkanganyiko uliokuwepo?
Ndugu mtangazaji, utaratibu ni kama mwaka jana na miaka mingine iliyopita. Baada ya Tume ya Vyuo Vikuu kupokea machaguo, yani kupokea wale waliodahiliwa kutoka vyuoni, kwa sababu vyuo ndio vinavyodahili. Wakishakamilisha wanatuma orodha ya waliodahiliwa. Kwa hiyo kazi ya tume huwa tunatengeneza orodha ya wale wote ambao wamechaguliwa chuo zaidi ya kimoja, huwa tunaitangaza. Lakini vile vile wale waombaji huwa wanatumiwa ujumbe mfupi kwenye simu walizotumia wakati wa kuomba, kwa sababu kwenye ile system ya mfumo wa kutuma maombi lazima uweke namba ya simu. Kwa hiyo kuna message itaingia kwenye simu yake kwamba umechaguliwa chuo zaidi ya kimoja, tumia namba fulani uliotumiwa, kuna namba inatumwa pale kuingiza katika chuo unachokitaka ili kujithibitisha. Utaratibu umekuwa huo na umekuwa na ufanisi mkubwa. Kwa mfano kama mwaka jana mpaka vyuo vinafunguliwa, takriban asilimia 96 ya waombaji wote ambao walikuwa wamechagua zaidi ya chuo kimoja walikuwa wameweza kujithibitisha. Wanapotokea wale wachache ambao mpaka vyuo vinafunguliwa hawajaweza kujithibitisha, huwa tunatoa maelekezo kwa vyuo namna ya kufanya na kwa wao. Kwa bado, kwa sababu system inaendelea kumkumbusha, inakuwa inaendelea kutuma message kwamba kukukumbusha kwamba uendelee kujithibitisha. Kwa hiyo ikifika dakika ya mwisho labda hilo kundi la wachache sana hawajapata nafasi ya kuthibitisha, huwa tunatoa maelekezo nini cha kufanya. Kwa hiyo hakuna mwombaji ambaye anakosa chuo kwa sababu eti hakujithibitisha. Hilo tumehakikisha kwamba tunalifanya.
Sawia.
Katika tathmini ya maombi yaliyofanyika mwaka jana, ni changamoto zipi hasa ambazo mlibaini kutoka kwa wanafunzi au katika maombi haya ambayo yanafanyika?
Changamoto ni kama zinajirudia rudia, mtangazaji, kwa sababu unajua kila mwaka tuna waombaji wapya. Kwa hiyo hata tunatoa elimu kwa umma, lakini kila siku, kila mwaka unakutana na kundi lingine. Tatizo moja kubwa ambalo tunataraji litajirudia, wanafunzi wetu hawapendi kusoma miongozo. Kwa mfano kama sasa hivi majibu yametoka, kila mtu anakimbia kutuma maombi bila
Kusoma utaratibu.
Utaratibu tunatumaje, unachaguaje kozi, kwa sababu kupata programu ni jambo moja, kuwa na division 1. Kwanza labda niwaambie waombaji kwamba haupelekwi chuo kikuu kutokana na division. Unategemewa kwenda chuo kikuu iwapo utakidhi matakwa ya ile program unaiomba, kwa sababu zile program zinatamka masomo, lakini pia na ufaulu, na swala lingine pia ni ushindani.
Ndio.
Na swala lingine ni kwamba unatakiwa uangalie program inachukua watu wangapi. Kuna program nyingine zinachukua watu 10 tu Tanzania nzima. Sasa inabidi wewe ujipime. Kuna program inachukua watu 25, kuna program inachukua watu 1700. Kwa hiyo mtu anaweza akajipima kutokana na ufaulu wake.
Kwa unaweza ukawa na division 1 lakini kozi ambayo unaomba.
Ukaomba vibaya ukakosa. Ukakosa. Kwanza labda pengine huna sifa, huna masomo yale ambayo anatakiwa. Pengine anataka labda PCM umesoma HGL. Lakini pia kuna ushindani, swala la ushindani. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba kusoma mwongozo, hiyo imeendelea kuwa changamoto. Lakini pia wengine ni kutumia watu wengine kutuma maombi. Yaani anaenda kwenye internet cafe anaomba mtu amfanyie maombi. Kwa hiyo inakuwa amemkabidhi dhamana ya kuchagua yule ambaye anafanya kwenye internet, yani ndio anamchagulia, anamjazia kila kitu. Kwa hiyo hapo inatokea huyu muombaji labda amechagua chuo zaidi ya kimoja, ile message ina maana atatuma kwa mtu wa internet. So umeona eh? Kwa sasa yule mtu wa internet ataconfirm kwa watu wangapi hawajui. Kwa hiyo hao ndio wengi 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 ambao wanakuwa wanashindwa kujithibitisha mwishoni, mpaka ni hao ambao wamefanyiwa na watu wengine wakashindwa kupata zile namba za siri kwa ajili ya kuthibitisha. Au iwapo anataka, kwa sababu mfumo unaruhusu mtu kubadilisha mawazo. Umepata dirisha hili, dirisha linalokuja ukitaka kubadilisha unaweza uka cancel ukaomba tena. Sasa kama umefanyiwa na mtu ni vigumu, kwa sababu atakuwa hana ile password ya kuingia kwenye akaunti yake.
Kwa mara pili unakuwa unaomba upya au unarekebisha tu?
Yeah, kama umepata nafasi moja, huna haja ya kujithibitisha. Kwa hiyo ukitaka kuomba tena una cancel, unaanza upya. Kwa hiyo ni kuanza upya. Hiyo nayo pia ina riski zake, kwa sababu unaweza ukaanza upya ukakuta zile nyingine zimeshajaa. Lakini mifumo inaruhusu kwamba unaweza ukaanza upya, uka cancel, uka confirm, afu baadaye ukakaa na wazazi mkashauriana, Acha ukachagua chaguo lingine.
Labda wazazi wanataka wanakushauri
labda ya inaruhusiwa, yani so long as dirisha halijafungwa.
Sawa sawa.
Katika hii changamoto ya maombi na ambayo umesema imekuwa ikijirudia kila mwaka, kuna namna yoyote ambayo TCU imekuwa ikiwafikia hawa wanafunzi labda pale ambapo wanakuwa bado mashuleni katika mwaka wao wa mwisho wa kumaliza kidato cha sita ili kuwapa elimu zaidi kuhusiana na hii?
Kabla
Niseme ukweli ndugu mtangazaji, sana sana tunatumia hivi vyombo vya habari, ndio maana tuko hapa leo kuendelea kuelimisha, na tunafanya zaidi wakati matokeo yameshatoka, tunaona ndio kunakuwa na usikivu. Unajua binadamu anasikiza zaidi kitu kinachomhusu. Akiwa na matokeo anasikiliza zaidi kuliko anajiandaa na mtihani na nini. Ila kingine cha ziada tunachofanya kila mwaka tuna watembelea wale ambao wako kwenye kambi za jeshi. Wale ambao kunajua kuna wengine sasa hivi wengi sana wako jeshini. Kwa tunatembelea kwa ajili ya
Sasa hivi ni wote yani. Maanake utaratibu ni kwamba wote waliomaliza wanaenda jeshini.
Yeah. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka 6 iliyopita. Kila mwaka watu tunaenda kwenye kambi za jeshi kutoa elimu ya udahili, na mwaka huu kuna kambi 20, tumeshazifikia kambi 18 kuwapa elimu. Na wale wakuu wa vikosi tuko nao vizuri, wanatusaidia kwa karibu kuhakikisha kwamba wale waombaji wetu walioko jeshini hawakosi nafasi kwa sababu wako jeshini. Kwa hiyo wiki ijayo nadhani tutamalizia kambi 2 ziko Arusha, tunaenda kukamilisha kazi ya kuwapatia elimu ya udahili.
Mashallah. Maanake kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tunapata shida, inabidi upige simu.
Wewe ulikwenda jeshini?
Unabidi kwenda.
Ulikwenda jeshini?
Inabidi upige simu nyumbani, kaka au mtu wako wa karibu akusaidie kutuma maombi. Kwa hiyo hilo lilikuwa nalizungumza kuhusu mtu changamoto zinazotokana na mtu kuombewa, kufanyiwa maombi na mtu mwingine. Bila shaka sasa hivi itakuwa mmelifanyia kazi.
Zinapungua sana, zinapungua sana. Na utumaji wa maombi umekuwa ni rahisi kwa sababu mwombaji anapoingia kwenye ile tovuti ya chuo anachokitaka, ina blink kabisa kwamba ni mfumo wa udahili. Akiingia pale anachoulizwa anatakiwa kumbuke namba zake za mtihani wa kidato cha 4, kidato cha 6, na wale wa diploma anakuwa na namba ile AVN. Ataweka email na namba ya simu na kuchagua program. Hakuna sehemu ya kutaka makaratasi kwamba vyeti na si vyeti vya kuzaliwa na nini, hivyo havihitajiki. Kwa hiyo hata wale walioko mbali, yani walioko hata kwenye kambi za jeshi, akipewa simu yake ya mkononi ndani ya dakika 10 anaweza kama ameshamaliza kutuma maombi. Ya, kwa sababu mawasiliano ni kupitia mifumo, hatutumii maombi nje ya mfumo.
Sawa sawa. Na ulituambia kuhusu idadi ya taasisi ambazo zitapokea maombi ama zitadahili kwa mwaka wa masomo unaofuata. Kuwa na idadi ya taasisi ni jambo moja, lakini ubora wa hizo taasisi ni jambo lingine ambalo pia na nyinyi mnasimamia. Na wakati mwingine umekuwa mkikagua, mnakwenda pale mnakagua mazingira kama hayako vizuri, kuna wengine mnasitisha, mnawaambia bwana msidahili kwanza mpaka mtakaposhughulikia baadhi ya mambo, alafu baadaye kama mtajiridhisha mnatoa ruhusa kama hiyo. Pengine kwa hivi karibuni kuna taasisi yote ambayo mmeikagua mkaona kwamba haikidhi vigezo vile ama ubora ule ambao TCU mnausimamia?
Kwanza ni kushukuru. Niseme kwamba jukumu moja kubwa sana la Tume ya Vyuo Vikuu ni kusajili taasisi za vyuo vikuu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa nini kinaendelea ndani ya zile taasisi. Pia kutoa ithibati ya programs zinazofundishwa. Kwa mwaka huu niseme ndugu mtangazaji, tunashukuru kwamba kutokana na kazi nzuri tunaoifanya, hatuna taasisi ambayo imesitishwa udahili, ila tuna program ambazo chache ambazo hazitadahili. Na hizi ambazo hazitadahili, watu wasihangaike nazo sana. Zile zinazodahili ziko kwenye vitabu vyetu vya mwongozo. Zile vitabu vyetu vya mwongozo wa udahili vimeonyesha vyuo vyote ambavyo vinadahili mwaka huu na program zote ambazo zitadahili mwaka huu. Tunaviita kwa lugha ya kigeni Undergraduate Admission Guidebook. Maelezo yote yako mle. Kwa hiyo kama kuna taasisi ambayo unaipenda ukiingia, zinapatikana kwenye tovuti ya tume, ukiingia tu pale utaona ina blink kwamba huo ndio mwongozo, taasisi zote ziko pale na program zote ziko pale. Tuna program nyingi za hizo bachelors ziko zaidi ya 700 karibia na 29 hivi. 730. Sasa katika program 730 utakosa program ya kusoma kweli?
Ni ngumu kukosa.
Yeah, kwa hiyo
tungetamani kujua lakini hizo mlizozitoa ni kwa sababu gani?
Katika kudhibiti ubora, kwa sababu sisi tunadhibiti ubora, hatudhibiti ubora.
Tofauti wake hapo ni nini?
Tofauti ya kudhibiti ubora ni kama wanachofanya wenzetu wa TMDA, wa TBS, kwamba ukidhibiti ubora ni quality control, kwamba product ikiwa mbovu hiyo unaitrash. Sasa sisi kwa sababu tunadhibiti wanadamu, huwezi ukasema sasa huyu hana ubora una. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo ya kuhakikisha kwamba ubora unakuwa endelevu, kwa hiyo unathibiti, yani kwamba unathibitisha ubora. Kwa hiyo katika kudhibiti ubora, usitishaji wa programu unategemea vitu tofauti tofauti. Aidha inawezekana programu haina walimu wa kutosha, kwa hiyo tunaona kwamba yule atakayepikwa atatoka amepikwa nusu, au pengine maabara haikidhi, au mazingira tu mengine yanaweza kusababisha kwamba tukiruhusu wanafunzi wakasoma kwenye hii program tutatoa bidhaa mbovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa hatupendi sana kukifanya na hatufanyi kwa mara moja. Kwa hiyo kunakuwa na mawasiliano na vyuo na kuboresha na kuboresha, lakini tukiona kwamba hatujaridhika na kile kiwango cha uboreshaji wa ile program, tunaweza tukasema sasa mwaka huu wewe una walimu wasiotosha kufundisha hii program, tunaomba kwanza ikae pembeni wakati mkijipanga kutafuta walimu wenye sifa.
Pamoja na hilo, wapo wanafunzi pia ambao wana matamanio ya kusoma vyuo ambavyo viko nje ya nchi, na kwenu mmekuwa mkiwasajili mawakala wale ambao wanafanya shughuli hiyo. Mpaka sasa idadi yao imefikia ngapi na kwao utaratibu uko vipi ama unaanza lini?
Asante ndugu mtangazaji. Tuna utaratibu kama tume ya kusajili mawakala ambao wanasaidia wazazi na watoto kupata vyuo nje ya nchi. Na orodha yao inapatikana kwenye tovuti ya tume, utawaona pale. Kwa hiyo kwanza ni waase wa Tanzania kwamba wale wote ambao wanataraji kuwapeleka watoto nje ya nchi watumiwe mawakala ambao wamesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu na orodha yao inapatikana kwenye tovuti ya tume. Wale wasio kwenye ile orodha wale hawatambuliki. Kwa hiyo iwapo mzazi ataamua kuwatumia hao atakuwa ana riski, kwa sababu wale ambao tunawatambua wamesajiliwa na wana vyeti na wanaruhusiwa na wanajua nini cha kufanya wakati wa kumsaidia mwanafunzi kupata vyuo na aina ya vyuo.
na aina ya vyuo
Lakini pia wanafahamu utaratibu kwamba utaratibu wetu ni kwamba mwanafunzi yoyote anayekwenda kusoma nje ya nchi lazima apite TCU apate hati ya kutokuwa na pingamizi, yani kama clearance. Tunaita no objection certificate. Hiyo ni muhimu sana kwamba kila Mtanzania anayekwenda nje ya nchi anatakiwa kupita TCU kupata no objection certificate. Hawa mawakala wanajua kwamba hilo ni takwa la kisheria, ni takwa la kisheria, liko kwenye sheria. Ile sasa ile certificate itamsaidia mzazi au mwanafunzi kujua kwamba kwanza kuwa na uhakika kwamba chuo anachokwenda kusoma kina ithibati kule katika nchi nyingine, lakini ile program anaenda kusoma inatambulika na yeye pia ana sifa stahiki za kusoma ile program, kwa sababu atakapomaliza ni takwa pia jingine la kisheria kwamba mwananchi yoyote aliyesoma nje ya nchi anaporudi na shahada yake kabla haijaanza kutumika nchini lazima itambuliwe na tume. Kwa hiyo akiondoka akiwa na ile no objection, ni rahisi wakati anarudi kuwa na uhakika kwamba shahada yake inaweza ikatambuliwa, kwa sababu tumepata kesi nyingi mtu ameondoka amekwenda bila hiyo hati ya kutokuwa na pingamizi, akarudi kumbe amesoma kwenye chuo ambacho hakitambuliki, alafu tunashindwa kutambua hiyo shahada yake aliyoipata nje ya nchi.
Katika hali kama hiyo nini kinatokea?
Iwapo inashindwa kutambulika, tunampa majibu. Kwa sababu wakati tunatathmini ile tuzo yake, tunawasiliana na wenzetu wenye tume kama za kwetu nje ya nchi aliyosoma. Sasa wale ndio wanatupa uhakika kwamba hiki chuo sisi hatukitambui, pengine programu tuitambui, au pengine amesoma nusu.
Kwa ni kama amepoteza
ni kama amepoteza muda. Sasa ili kuondoa usumbufu na gharama, tunashauri kwamba wapite tu tume. Process ya kuomba hiyo hati ya kutokuwa na pingamizi sio ndefu, very simple. Siku ya kwanza, siku ya pili, ikikaa sana siku ya tatu umeshapata majibu, unaondoka ukiwa na hakika na kile unachokwenda kufanya.
Sawa sawa.
Naam, nimepata swali hapo. Utaratibu huu unahusisha pia gharama kwa yule ambaye anataka kudhibitiwa kupata hicho cheti.
Gharama zipo lakini ndogo sana, sio kama zile ada unazokwenda kulipa kwa nje ya nchi. Unajua sio gharama, haifiki gharama ya tiketi, haifiki gharama ya kwenda kuishi, ni gharama kidogo. Unatuchangia, si unajua? Unachangia tu huduma kwa serikali.
Taasisi iweze kuendesha
Iweze kuendesha, tuweze hata kuwa hapa.
Kwa upande wa mifumo hii ya kielektroniki, kwa sababu maombi kwa sasa umesema yanafanyika kwa njia ya kielektroniki pekee. Uimara wa kuhimili idadi kubwa ya wanafunzi kutuma maombi na kwa usahihi bila kuleta kuwa na usumbufu uko vipi?
Uimara wa mifumo, niseme mifumo iko thabiti kwa sababu kila mwaka tunaendelea kuboresha mifumo. Hatuna shaka kwamba hiyo kama inaweza kawa ni shida sana, kwa sababu mifumo ya vyuo imeimarika na sisi kwa ambao tunapokea taarifa kutoka kwenye vyuo pia tumeimarika. Hatujawahi kupata changamoto kubwa kwamba system imebeba iko chini, lakini yani kama ikitokea inatokea kwa muda mchache sana, ile siku ambayo labda usiku dirisha linafungwa. Unajua Watanzania tumezoea vitu vya dakika ya mwisho, lakini pia tuna wadau ambao tunafanya nao hii kazi. Kwa hiyo kwenye udahili hii mifumo ya vyuo imeunganishwa na mifumo ya mabaraza ya mitihani. Na ndio maana nilisema pale mwanzo kwamba anatoa tu namba ya mtihani, tunavuta matokeo. Vyuo vinavuta matokeo kutoka NECTA, kutoka NACTVET.
Kwa na vyeti mnavipata kupitia wao.
Majibu halisi ili kuondoa udanganyifu. Kwa hata wenzetu wa baraza la mitihani mifumo yao iko intact ikisubiri, kwa sababu inajua kipindi hiki ni kipindi ambacho tunahitaji kuwa na connection, yani ile speed ya internet kubwa sana. Kwa hiyo na wadau wetu nao wanajiandaa, kila mtu yuko tayari kuhakikisha kwamba mifumo yake inafanya kazi kwa ufanisi.
Sawa sawa. Sasa hivi unaona wanafunzi wanafunga funga vyuo, wengine wanamalizia mtihani. Ratiba ya kufungua pengine?
Vyuo vitafunguliwa kutokana na kalenda. Kalenda iko kwenye tovuti yetu. Vitafunguliwa siku ya yani tarehe ya mwanzo ya kufungua vyuo ni tarehe 21 mwezi wa Oktoba. Ndio tarehe ya mwanzo ya vyuo kufunguliwa.
Sasa katika hili la maombi kuna kwa sasa hivi sijui, lakini kwa kipindi cha nyuma kuna ambao wanakuwa wameshachaguliwa mapema, kwa maana ile selection ya kwanza wanaanza chuo, lakini kuna wengine nakumbuka siku tunasoma kabisa, tushasoma kabisa, ndio wengine ndio wanaanza kuripoti vyuoni. Hilo mmefanya nini sasa hivi kuondoa hiyo hali? Kwa sababu hawa wanaokuja baadaye unakuta wenzao wameshasoma.
Ndio maana nimezungumza kwamba tutakuwa na madirisha matatu. Na kama itabidi tutakuwa na dirisha lingine la nyongeza ambalo linakuwa na muda mfupi sana, lakini taratibu zote tunazikamilisha kabla ya kuanza mwaka wa masomo. Na kule vyuoni wana taratibu zao kupitia seneti za vyuo kwamba dirisha la usajili linafungwa lini. Kwa hiyo kwa kawaida dirisha la usajili linafungwa siku 14 baada ya vyuo kufunguliwa. Kwa hiyo hatutaraji kwamba baada ya siku 14 kutakuwa na mwanafunzi mwingine atakayeingia kuanza masomo. Hiyo ni jukumu la vyuo wenyewe kuangalia wakati wa dirisha la usajili. Kuna wanaochelewa, lakini baada ya siku 14 utaratibu wa mruhusu mwanafunzi kuendelea kuingia, au tunasema kwamba inabidi waahirishe masomo aje mwaka unaofuata. Kwa sababu hata taratibu za chuo zenyewe hazikuruhusu. Nadhani unakumbuka ukishakuwa nje ya darasa wiki mbili huwezi kuendelea na masomo.
Kabisa.
Kwa hiyo hatutaraji lijitokeze kwamba walipo waliochelewa sana. Na kama mtu ana udhuru na nini, mara nyingi kuna madawati kule vyuoni vya kuwasaidia hao wanafunzi wapya na kupewa utaratibu.
Sawa sawa.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Pamoja na haya, maonyesho ya 18 yanafanyika kuanzia hii leo.
Ndio.
Pengine utueleze kuhusiana na hili.
Asante ndugu mtangazaji, ningependa kwanza kuwakaribisha Watanzania wote ambao ni wadau wa sekta ya elimu ya juu, lakini hususan wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa, kwamba tumeanza maonyesho ya vyuo vikuu, lakini mara nyingi huwa tunaita maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, lakini wadau wamezoea kusema maonyesho ya TCU yameanza leo. Tuko pale Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja, kuanzia leo mpaka tarehe 22 ya mwezi Julai, na tunakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 kila siku, na hakuna kiingilio. Lakini la kufurahisha zaidi ni kwamba tuna taasisi zaidi ya 80 ambazo zinashiriki katika maonyesho, vikiwemo vyuo vikuu vyote ambavyo vinadahili wanafunzi wa shahada ya awali, lakini pia tuna wadau wengine, mabaraza ya kitaaluma kama wenzetu NBAA wako pale, wenzetu wa ile tunasema Baraza la Elimu ya Sheria. Umesha kulisikia? Au unajua baraza la famasia tu peke yake? Kuna baraza ya Council for Legal Education wapo.
Baraza la elimu
Yes.
Kuna wenzetu wa baraza la manesi na wauguzi nao wanashiriki. Kwa hiyo tuna washiriki wengi. Kuna taasisi nyingi na kuna vyuo vya nje ambavyo pia navyo viko pale vinashiriki, na wenzetu mawakala ambao wanasaidia wanafunzi kupata vyuo vya nje pia wako kwa wingi na wanashiriki. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha watu wote wenye kutaka kujua kuhusu elimu ya juu nchini Tanzania. Na nyinyi karibuni sana.
Nashukuru sana. Ni jambo zuri, lakini mimi binafsi nina ushauri. Sasa hivi wanafunzi wengi wako hawa ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu wako jeshini. Kwa nini msiwe mnaya place katika kipindi ambacho aidha hawajaenda jeshini au baada ya kwenda jeshini ili wanufaike na kuona? Na uwezekano wa kufanya hivyo?
Unajua ndugu mtangazaji, udahili ni mnyororo. Kuna mnyororo hapo. Umesikia nimekuambia kuhusu matokeo ya kidato cha sita. Sasa yanakuja kwa nini huko nyuma tulikuwa tunafanya tofauti, tunaanza. Lakini ukijikuta matokeo yakitoka ni kama wanataka maonyesho yaanze tena. Na vile vyuo vije tena. Na wakati huo huo kumbuka kwamba wakija pale uwanjani hapo walipo, vyuo vina mifumo ya kusaidia waombaji kufanya udahili moja kwa moja akiwa pale pale uwanjani. Kwa hiyo tumefanya utafiti tukaona kipindi hiki ndio kizuri zaidi wakiwa na matokeo mkononi na wanataka chuo kuliko kufanya maonesho kabla hawajapata chuo. Tulipata hayo maoni kwamba kwa nini msisubiri tena wakati matokeo yametoka, mtu anajua amepata nini, anataka kwenda wapi. Ni rahisi zaidi kuwavuta watu wengi na kuwasaidia watu wengi kupata nafasi kuliko ukifanya maonesho, kwa sababu haya maonyesho yanatumika pia kama nafasi ya watu kuomba udahili, lakini kuvifahamu vyuo na taasisi ambazo wanataka kujiunga nazo. Kwa hiyo ukifanya kabla alafu baadaye matokeo yakatoka, lile hitaji linajirudia tena kwamba wanaomba kwenda kufanya muwe na maonyesho mengine. Lakini pia tunawapisha wenzetu wa DITF, inaitwa nini kwa Kiswahili? Sabasaba. So unajua ni kipindi cha Sabasaba nacho eh?
Dar es Salaam Trade Fair.
Trade Fair ambayo inaisha nadhani imeisha tarehe 13.
13.
Sasa tunaona huo mnyororo. Ili kutokuchanganya wananchi tunaacha kwanza hii Sabasaba ipite, alafu tunajitengea muda ambao tutakuwa na usikivu. Hivyo.
Sawa sawa. Sasa kwa sababu umezungumzia hayo maonesho, nilikuwa na mimi na wasiwasi, kwa hiyo inabidi nikuulize hapa. Lakini hebu tuende katika eneo la tukio, tuone nini kinaendelea pale. Mwenzetu Jafar Mponda yuko pale. Jafar, tuoneshe maonesho yanaendaje hapo na pengine hali ikoje? Karibu sana.
Na asante sana wenzangu studio. Ni katika maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mpaka sasa hivi tayari viwanja hivi vimeanza kutaradadi hapa kwa maeneo mengi ya vyuo vikuu kuweza kuwa katika matayarisho ya mwisho mwisho kabisa kuhakikisha ya kwamba Watanzania na wadau wa elimu wanapata fursa ya kuweza kufika katika maonesho haya 18. Hapa nitakapoanza ni katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambapo wenyewe wanasema kichocheo cha mabadiliko ya jamii. Kunani zaidi ni kukaribishe kwa kusema ya kwamba karibu, ili tuweze kujua SUZA wao ikiwa banda la mwanzo kabisa la elimu ya juu ambao tunakuja kuzungumza nao na kujua namna ambavyo walivyojipanga kwa maonesho haya ya 18. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndio. Jina lako?
Naitwa Hamisa Abdallah Machano.
Ndio.
Afisa udahili Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Okay.
Naam.
Naona mapema kabisa hapa mkiwa mpo tayari kuwapokea wadau wa elimu. Hem, niambie maonesho haya ya 18 mmejipangaje?
Tumejipanga kwa udahili. Tupo hapa kwa ajili ya udahili wa wanafunzi wapya na kwa sababu siku hizi udahili unatumika kwenye system na wengi wepo kwamba hatujui kusema system, kwamba tumeleta hapa kuwasaidia wanafunzi kujaza fomu katika system. Na pia hapa tumekuja kwa ajili ya kutangaza kozi mpya ambazo tumetoa kozi mpya ya medical lab kwa degree na pia Master of MBA in Finance. Hizi ni kozi mpya kabisa. Na pia tupo hapa kwa ajili ya kutangaza kozi nyingine ambayo inaitwa entrepreneurship. Ukiona pembeni pale
hapo tupaone, tuelekeze kidogo.
Ukiona ukifika pembeni hapa unaona hizi ni product ambazo wanatengeneza wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, na hii inatokana na program ambayo inaitwa Entrepreneurship and Innovation, kwamba hii itasaidia wanafunzi kujitegemea, kujiajiri mwenyewe na kuondoa dhana ya kuajiriwa serikalini. Pia inasaidia wanafunzi hivyo. Naam.
Okay, unawaambia nini sasa wadau wa elimu hasa kuhusu Chuo Kikuu SUZA hapa?
Mimi nawaambia kwanza nakaribisha SUZA kwa sababu hiki ni Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ni chuo kikuu pekee cha serikali pale ambacho kinatoa kozi nyingine ambazo kwa mfano sisi tunasomesha Kiswahili. Kiswahili ni lugha mama ya taifa, pia ni Afrika nzima. Unajua sasa hivi kuna kila dunia nzima inazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau, tuwakaribishe wanafunzi kuja katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kusoma lugha ya Kiswahili, kwa sababu sasa hivi lugha ya Kiswahili ni pana dunia nzima.
Nakushukuru sana.
Asante, karibuni sana.
Haya, Chuo Kikuu SUZA hao kama tulivyowasikia. Chuo Kikuu cha Iringa majirani zao hapa, tuweze kusikia nao pia vile vile wana yapi ya kutuambia katika maonesho haya 18. Bwana Crispin.
Ndio, karibuni sana.
Asante, mambo vipi?
Safi tu bwana.
Bwana, nafasi yako, jina lako kwa ukamilifu.
Mimi naitwa Crispin Nyomoe, ni afisa mahusiano Chuo Kikuu cha Iringa. Chuo Kikuu cha Iringa leo kipo katika maonesho haya 18 ya vyuo vikuu, na kama kawaida yetu tumekuwa tukihudhuria kila maonesho ya TCU. Kwa hivyo labda tutumie nafasi hii kuambia Watanzania wanapokuja katika viwanja vya Mnazi Mmoja wasikose kupita katika Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu hapa kuna mambo mazuri na ya kipekee ambayo huwezi kuyakuta katika vyuo vingine. Chuo Kikuu cha Iringa ndio chuo pekee yake Tanzania hii ambayo kinatoa elimu kwa vitendo zaidi. Kwa hivyo ukimaliza Chuo Kikuu cha Iringa utapata ujuzi na maarifa wa kwenda kufanya kazi na kuwahudumia Watanzania. Na niwakumbushe kwamba tumekuwa chuo namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa kutoa elimu yenye tija, elimu ambayo imeenda kuwa suluhisho hasa kwenye changamoto za ajira hapa Tanzania. Kama unavyoona hizi bidhaa hapo ni bidhaa ambazo zinatengenezwa na wanafunzi wanaosoma ujasiriamali kwa vitendo. Kwa hivyo unasoma, unatakiwa uanzishe biashara yako, uionyeshe kwenye jamii. Na lengo unaweza kuona ni biashara ndogo ndogo, lakini mfanyabiashara ujue product unazitoa wapi, ile raw material, mchakato, unatunzaje mahesabu. Kwa hivyo kutoka hapa wewe sio tu mhitimu, unapata nafasi pia kuajiri wenzio.
Sawa, bwana Crispin, naona huku yako mambo yetu yale. Mambo yangu kwa uchache.
Kwa uchache ndio kama nilivyosema awali, hapa kuna setup ya studio. Kwa hivyo tunayo program ya journalism kuanzia level ya certificate mpaka masters. Kwa hivyo unapofika pale unafunzwa namna ya kuwa mtangazaji au mwandishi bora. Kwa hivyo iko radio studio na kama setup hizi mnazoziona tunaonyesha revolution ya media ilipotoka kwenye analog mpaka sasa hivi ni digital. Kwa hiyo mwandishi ambaye atasoma Chuo Kikuu cha Iringa anaenda kuwa mwandishi bora Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Nakushukuru sana.
Asante sana mkuu. Karibuni.
Moja kwa moja sasa mpaka chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Tuweze kuyasikia machache. Mnyama simba huyo kama tunavyomuona kweli ni katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori. Habari yako mkuu?
Salama salama mtangazaji.
Ndio, jina lako, nafasi yako hapa?
Mimi naitwa Ernest Emmanuel, ni afisa uhusiano wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuelezea shughuli ambazo chuo chetu cha Mweka kinatekeleza. Yeah.
Unayaonaje ama mmejipangaje kwa maonesho haya 18?
Okay. Kwa ujumla haya maonesho ni maonesho ambayo ni muhimu sana kwa chuo, ni muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania kwa sababu ni maonesho ambayo yanasaidia kuwaweka pamoja vijana wetu ambao wanatafuta nafasi za kujiunga na masomo mbalimbali. Tunatoa fursa, ni maonesho ambayo yanatoa fursa mbalimbali kwa vijana wetu waweze kujua kwamba kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo sisi hapa chuo cha Mweka tumejipanga kwa ajili ya kuelezea shughuli ambazo chuo chetu kinafanya kwa vijana mbalimbali. Kwa ufupi, chuo cha Mweka kinajihusisha na taaluma ya wanyamapori na utalii wa wanyamapori.
Okay. Unawaambia nini sasa wadau wa elimu kwa ujumla hasa kuhusu maonesho haya 18?
Wadau wa elimu ninawaambia kwamba moja, wajitokeze waje kushiriki katika maonesho hayo ambayo yameandaliwa na wenzetu wa TCU ili waweze kutoa michango yao mbalimbali ya mawazo kwa ajili ya kuendeleza elimu ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania.
Nakushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Kutoka katika chuo kikuu hapa Mweka. Naomba nirudishe mawasiliano haya kwenu wenzangu hapo studio, ila nikukumbushe tu maonesho haya yamebeba kauli mbiu ya kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo sina shaka kupitia vyuo vikuu vyote umeweza kusikia lengo na nia yao ya wao kuweza kuwepo katika maonesho haya ya 18. Zangu studio kwa mwendelezo yanayojiri.
Shukran sana Jeff kwa kutupa picha ya kile ambacho kinaendelea hapo Mnazi Mmoja, na sisi tunavutiwa kuja kutembelea hapo, na bila shaka tutakuja kutembelea hapo, na tunawasihi pia Tanzania wengine kwenda kuona kwenye taasisi zetu za elimu ya juu kuna nini, na hapo ndio fursa pekee unavifahamu vyuo vyote kwa wakati mmoja. Unafahamu vyuo vyote kwa wakati mmoja. Naambiwa mgeni rasmi atakuwa
Ningependa kufahamisha kwamba maonyesho yatafunguliwa rasmi siku ya kesho na mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa elimu,
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Teknolojia. Kwa hiyo ufunguzi rasmi utakuwa kesho, lakini maonyesho yameanza leo na tutakuwepo pale mpaka siku ya Jumamosi jioni.
Asante sana. Tunapomalizia pia, ni upi wito wenu kwa wazazi na wanafunzi kwa ujumla?
Wito wangu kwa Watanzania, kwa wazazi, kwa wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa ni waombe kwamba wasome miongozo ambayo imetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu. Itawasaidia kujua taratibu za uombaji, lakini kujua nafasi zilizopo na fursa zilizopo katika elimu ya juu. Lakini pia ni waombe wale ambao wako mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya karibu wahudhurie maonesho. Hakuna gharama kiingilio pale, watapata nafasi ya kuhoji, kuuliza maswali na kufanya kuomba kutuma maombi papo kwa papo, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna taasisi zaidi ya 80 zinahudhuria, lakini pia kuna wadau wengine kama haya mabaraza ya kitaaluma pia wako pale kwa ajili ya kufanya usajili na kutoa ufafanuzi katika masuala mbalimbali. Na kuna taasisi nyingine kama wenzetu wa NSSF wapo, wenzetu wa BRELA wapo pia. Kwa hiyo sio vyuo vikuu peke yake. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi ambazo zinashiriki ambazo zinaweza kuhudumia Watanzania wakiwa pale uwanjani. Kesho ni siku ya ufunguzi, kwa hiyo hata wanafunzi wa sekondari waje kwa wingi wakiwa nadhani wana matarajio ya kujiunga na elimu ya juu au pia nao ni wadau wetu muhimu, waje kuhudhuria maonesho. Na nataka cha mwisho na shukuru Azam ambao ni mmoja wa wadhamini wetu wakubwa. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmekuwa ni wadau wa karibu, lakini tunashukuru kwa kama mmoja wa sponsors wetu wakubwa wa maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Tunashukuru sana.
Shukran sana. Sisi tuna sponsor kilicho kizuri.
Yeah, kilicho bora.
Kilicho bora.
Shukran sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana na bila shaka utapata nafasi hiyo ya kutembelea maonyesho hayo kuanzia hii leo. Tunahitimisha hivi, tutarejea kuendelea nawe.